Baby, nataka kidogo. Ah, nimechoka. Baby, sogea kidogo. Ah, sitaki. Ah, baby, nisifulie nguo. Ah, nimechoka mimi leo unafua mwenyewe. Ah, baby, naomba basi. Ah, nimechoka, wewe usikii? Wewe kulala mwenyewe unashindwa eh? Mimi nisingekuwepo ungekuwa unalala mwenyewe. Baby, basi njoo tule wote. Ah, kila mmoja ale kivyake. Baby, tumie sahani moja. No, sitaki. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanasababisha ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika, na haya mambo yanatokezwa kwa sababu ya tabia ambazo zinaitwa mazoea. Unajua ile wakati wa uchumba mtu akikuomba hata shilingi 5,000 unatoa, una pretend, yani maisha fulani hivi ya kupretend, unajifanya wewe msafi sana, unafua nguo zako vizuri, unanyosha, una pretend tu. Mwanamke anapaka mafuta ya kuvutia kipindi cha uchumba, analaza nywele, anapia smart, hata kama yeye ni mbaya mbaya, lakini anajisikia, huwezi ukamjua, ni mtu wa kupendeza, kupiga mapafyumu ya kunukia haya hivyo. Lakini hali baada ya kufunga ndoa inakuwa ni tofauti. Wanaanza kuishi kwa mazoea, wanaanza kuishi kwa kutokusaminiana, wanaanza kuchokana na vitu kama vile. Unakuta inafikia kipindi hutaki hata kumuona usoni mpenzi wako, hutaki hata kusikia sauti yake, yani ukisikia tu ishakuboa. Hutaki hata akupigie simu, wakipiga unakata, kitu ambacho kinasababisha mara nyingi sasa hii ndoa mnakuwa kama ndoa inakuwa gereza, kwamba wafungwa wawili wamewekwa sehemu moja alafu hawapatani. Naona mtu hapendi, unakujikuta wanaume wengi hawapendi kurudi nyumbani mapema. Kwa nini? Kwa sababu akirudi anajua da, tutaanza kufokeana na mpenzi wangu, tutaanza kutukanana na vitu kama vile. Anajikuta na kaa zake kazini siku nzima au hata siku mbili. Akizuga eti kazi zinambana sana, anachelewa kurudi nyumbani. Sababu kubwa ni kuchokana. Sasa hapa kuna dawa ya kusuluhisha ndoa ambayo imefikia hatua kama hii. Cha kwanza kabisa, dini. Jitahidini mfuate mambo ya dini, mkumbukeni Mungu, someni sana Biblia. Mkishasoma Biblia fuateni mashauri ya watu waliopitia kwenye ndoa miaka 60, 70. Wazazi ni watu wa muhimu sana. Fuateni wazazi, zungumzeni wenyewe kwa nini waliishi miaka mingi, wanaweza wakasaidia hilo. Pia kusoma vitabu vinavyohusiana na mahusiano kunasaidia kurenew kauli gani utaongea naye, mtaishi vizuri vipi, mtaishi vipi hivyo.